E bwana, kimenuka tena muda huu. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye yuko kimbizini huko Belgiji, e bwana, amevujisha siri za aibu, siri kubwa, siri zinazoweza kupasua ngoma za masikio yako. E bwana, Mheshimiwa Tundu Lissu amesema kwanza, haiwezekani kwa nchi ya Tanzania kupinga matokeo ya urais kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo rais akishatangazwa na tume ya uchaguzi, hata kama ni kwa uongo, basi huyo ndiyo rais wenu milele milele. Sasa Mheshimiwa Tundu Lissu amezungumza mambo mengi, pia amezungumzia suala zima la Magufuli kuiba kura na mwisho wa siku kutangazwa kwamba yeye ndiyo mshindi, wakati kiukweli mambo hayakuwa hivyo. Lakini vile vile amesema jinsi wabunge wengi walivyopitishwa kwa kura za uongo ama kwa kupendelewa, yani kwa kuengua wapinzani. Amezungumza siri za aibu, amezungumza mambo mazito na kusihi sana umsikilize mpaka mwisho, lakini ni imani yangu kwamba unaweza ukatokwa na machozi. E bwana, hii ni Vuta Nikuvute.
Kwenye mfumo wetu wa kikatiba na wa kisiasa hakuna uwezekano wa kupinga matokeo ya uchaguzi wa rais mahali popote. Haupo. Na haupo kwa sababu katiba imetamka so clearly kwamba uwezekano huo haupo. Sasa mtu yeyote anayekuambia kwamba inawezekana ukafungua kesi, of course mahakamani huwa inawezekana kufungua kesi. Issue ni utashinda, issue ni mahakama itakukubalia hoja zako kwenda kufungua. Mtu yeyote anaweza akafungua, lakini utasikilizwa? Unanifahamu kaka?
Na nakuelewa Mheshimiwa Lissu kwamba kesi inaweza ikafunguliwa, ndio.
Kwa hiyo kesi inaweza ikafunguliwa, na ikifunguliwa wanasheria hao hao watakuwekea pingamizi kwamba mahakama haina jurisdiction, halafu mahakama hiyo hiyo itasema sisi hatuna mamlaka, asante kwa kufungua kesi, lakini hatuna nini? Hatuna mamlaka ya kusikiliza kesi yako. Unanipata bwana? Kwa hiyo ya kwamba unaweza ukafungua, hiyo unaweza ukafungua, ndio. Issue ni kwamba utasikilizwa. Kwa mtu anayekuambia kwamba unaweza ukatengeneza hoja ya kushtakia uchaguzi wa rais, simple nimesema tu kwamba fikiria kwamba hakuna utaratibu kwenye kesi za uchaguzi. Kuna utaratibu wa kufungua kesi. Katiba yetu imetamka kwamba masuala yote yanayohusu uchaguzi wa wabunge, kwa mfano, masuala yote yanayohusu uchaguzi wa wabunge yatapelekwa katika mahakama kuu. Unanifahamu? Ibara ya 83 ya katiba, na imesema kama kuna usiporidhika na uamuzi wa mahakama kuu, kuna haki ya kwenda kwenye rufaa, mahakama ya rufani. Hiyo inahusu uchaguzi wa wabunge, na nimesema kwamba kwenye sheria ya uchaguzi wa taifa kuna kifungu specifically kinachosema utaenda lini mahakamani, mahakama itakusikiliza lini, itatoa uamuzi lini, ukikata rufaa hiyo rufaa yako itasikilizwa katika muda gani. And then kwenye rules kuna rules ambazo zimetengenezwa specifically juu ya namna ya kutengeneza hayo malalamiko yanayohusiana na uchaguzi wa wabunge. Kuna vifungu vya aina hiyo kuhusiana na uchaguzi wa rais vipo. Kwa huyo anayekuambia kwamba inawezekana, inaweza kuwa ni hicho nachokisema tu kwamba wanataka kunogesha mjadala. Hakuna.
Hakuna. Kama ingekuwepo kusingekuwa na sababu kwa tume ya Warioba kupendekeza kwamba kuwe na utaratibu wa kupinga matokeo ya rais. Kwa hiyo tuna muda wa kupoteza kwenye mijadala.
Oh, kaka Jimmy umerudi.
Tume Huru ya Uchaguzi ni madai ya miaka yote, hayajaanza jana. Mtu anayesema yameanza jana, huyo ameanza kusoma jana, ameanza kufuatilia hii mijadala jana. Haya maswala ya mfumo wetu wa uchaguzi ni maswala ya Tume ya Nyalali kabla ya mfumo wa vyama vingi vya siasa haujaruhusiwa. Kwenye mjadala wa kuruhusu mfumo wa vyama vingi vya siasa kulikuwa na mjadala mkubwa juu ya tunaingiaje katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Ni Electoral Commission, tume huru ya uchaguzi. Tatu, ikapendekeza kwamba tuna sheria nyingi katika mfumo wetu wa kisheria ambazo ni sheria za kikandamizaji, zinaenda kinyume na matakwa ya mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi. Tume ya Nyalali ilitambua sheria 40, ikapendekeza kwamba hizo sheria aidha zifutwe kabisa au zifanyiwe marekebisho makubwa ili ziendane na matakwa ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwenye masuala ya muungano ikapendekeza muundo wa shirikisho la serikali tatu. Kwa huu mjadala wa tume huru, Bwana Mende, kama wewe umeusikia jana, haina maana kwamba umeanza jana. Ni kwamba wewe tu ukisoma na tatizo hili nalirudia rudia kwamba hatusomi sana, ni wajuaji, and then ukiuliza hivi tunajua nini, unashangaa. Ukisoma taarifa zinazohusu uchaguzi wa mwaka 95 ziko mtandaoni, taarifa ya watazamaji wa uchaguzi wa Commonwealth, taarifa ya watazamaji uchaguzi wa TEMCO hawa kina nani huyu hawa maprofesa vibaraka wa CCM hao, Profesa Bana na nani na nani huyu na Mukandala. Taarifa ya TEMCO, taarifa za EU, watazamaji wa EU, taarifa nimezirejea sana katika research yangu. But what I want to say ni kwamba haya masuala yamekuwa ni mjadala wa kisiasa wa miaka yote. Sasa kwa hiyo hayakuanza jana. Of course mjadala umekuwa mkubwa zaidi baada ya 2015 na especially baada ya 2020. Hiyo ni it should be obvious. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya uchaguzi tuliofanya 2020. Kelele imekuwa kubwa sasa kwa sababu sasa imedhihirika wazi kwa wale ambao hawakuwa wanajua ubovu wa mfumo wetu. Sasa hakuna shaka tena kwamba huu mfumo wa uchaguzi ni recipe for civil war, ni recipe for machafuko makubwa. Ndio maana kelele imekuwa kubwa. Lakini sio kwamba tumeshtuka juzi au jana. Haya mambo tumeyazungumza all these years. Swali ni kwa nini tumeshiriki chaguzi pia representation ya wapinzani bungeni licha ya matatizo ya mfumo ilikuwa inaongezeka if slowly, lakini ilikuwa ina improve. Baada ya 2015, baada ya 2015 Magufuli alipoingia madarakani alitangaza hii, wala sijui kwa nini tunaendelea kubishana zaidi ya nini. Magufuli alitangaza vita dhidi ya demokrasia.
ambayo inaendelea mpaka leo tunavyozungumza hapa. CCM inafanya mikutano ya hadhara, vyama vya upinzani haviruhusiwi. Sasa as a part of that democratic war on democracy, hizo gains za mfumo wetu wa uchaguzi zilizokuwa zimepatikana tangu mwaka 95 zote zimeporomoshwa. Ndio maana ya aina ya uchaguzi tuliouona 2019. Leo hii nchi nzima hatuna hata mwenyekiti mmoja wa kitongoji aliyechaguliwa, kwa sababu wote walipitishwa bila kupingwa. 96% ya wagombea wa upinzani walienguliwa. Hatuna viongozi waliochaguliwa at all katika local government structures, kwa sababu ya hii vita iliyoanza after 2015. Leo hii according to marehemu Magufuli, walioko bungeni amewaingiza yeye. Baada mwaka tangu 95 mpaka 2015 hatujawahi kuona tume ikifanya vurugu dhidi ya vyama vya upinzani kama ilivyofanya 2015, I mean 2020. Madiwani 772 wa CCM wamepita bila kupingwa. Wabunge 28 wa CCM wamepita bila kupingwa. Sio kwa sababu hakukuwa na wapinzani, kwa sababu kulikuwa na mkakati wa kuhakikisha wapinzani wanapunguzwa kadri inavyowezekana ili senior ministers wote waingie bila kupingwa. Waziri mkuu hajachaguliwa na mtu yeyote. Spika aliyekuwa spika wa bunge hajachaguliwa na mtu yeyote. Mawaziri kibao, kina Kigwangalla, sijui kina Makamba, sijui kina Kabudi, sijui kina nani, mawaziri senior ministers ingia bila kupingwa. Kuna jimbo Mwanza huko, jimbo la Misungwi, hakukuwa hata na uchaguzi wa diwani kwa sababu wagombea ubunge wa upinzani na wagombea udiwani wa kata zote 27 za wilaya ya Misungwi walienguliwa. Mkoa wa Morogoro, nusu ya wabunge wa mkoa wa Morogoro pita bila kupingwa, including kwenye majimbo ambayo tuliyashinda 2015 Mlimba. Na yote hii ni kazi ya tume ikishirikiana na mapolisi, ikishirikiana na usalama wa taifa. Kuna mbunge amenyang'anywa fomu za uteuzi mbele ya mkurugenzi, ndani ya ofisi ya mkurugenzi. Wameingia watu wenye bastola, wakapiga risasi hewani, wakamnyang'anya mbele ya mkurugenzi, ili mpo wa Magufuli Alexander Mnyeti apite bila kupingwa. Sasa kwa hiyo miaka ya nyuma, pamoja na matatizo yote yaliyokuwepo, miaka ya nyuma kulikuwa na chaguzi. Baada ya 2020, baada ya 2015 it became clear kwamba dola hii ya kiimla, hii dola ya kidikteta aliyoita Nyerere was hell bent kuharibu kabisa mfumo wa demokrasia wa vyama vingi. Na ndio maana kuna mambo ambayo yamefanyika ambayo hatujawahi hata kuyaona. Kuna wabunge 19 ambao wameingizwa bungeni na wanalipwa fedha za umma kwa uharamia tu, uharamia uliofanywa na serikali, ofisi ya Rais Magufuli, Umefanywa na tume ya uchaguzi na watu wa usalama wa taifa. Tunamlaumu Ndugai, in fact sio Ndugai, ni Rais Magufuli, tume ya uchaguzi kwa kutumia usalama wa taifa. Na hawa wanawabakisha madaraka, wanawabakisha bungeni leo, wanasema hatuwezi kuwaondoa kwa sababu kuna nguvu nyingi ambayo ilitumika kuwaingiza. Ukiwaondoa hawa COVID-19 bungeni leo, watu watauliza hivi mliwaingizaje? Kwa hiyo kujibu swali la Bwana Mende, kulikuwa na possibilities kabla ya 2015. Baada ya 2015 mambo ambayo yametokea mpaka leo yanatuambia kwamba bila katiba mpya na mfumo huru wa uchaguzi, mbele ni civil war. Ndio maana hizi kelele unazoziona, kwa sio kwamba tumeanza kuzipiga jana au nini, Ni mambo ambayo tumeyazungumza forever. In fact, baada ya 2020 kuna ile timu ya AU, African Union huwa hawazungumzi habari za chaguzi kwa maneno makali sana. Lakini after 2020 watazamaji wa uchaguzi wa AU basically they stopped short of saying huu haukuwa uchaguzi. They just stopped short of saying huu haukuwa uchaguzi. Na wamesema kwenye ripoti yao, you can check it if you want, wamesema kwamba kuna haja kubwa na ya haraka ya kumalizia mchakato wa katiba mpya uliokwamishwa mwaka 2014 ili kuondokana na matatizo haya ya uchaguzi, kwa sababu vinginevyo kutakuwa na hali mbaya huko mbeleni. Kwa sio vitu ambavyo tunaviokota okota bwana Mende, sio vitu vya kuokoteza.